Moja kati ya stori kubwa ambazo ziliviteka vyombo vya habari huko nchini Rwanda ni stori ambayo inayowahusu wapenzi wawili, mke na mme, ambao wa kiume anaitwa Igabe Janvier na wa kike anaitwa Tuyishimire Josiane au Peace. Kilichopelekea stori hii kwenda viral na kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii ni vile jamaa huyu aliamua kumuoa mrembo huyu na ili hali yeye ni mwathirika. Wawili hawa walikutana saluni ambapo mrembo huyo Josiane alikuwa anafanya kazi ya kuosha watu ambao walikuja kwa ajili ya kusheviwa saluni hapo. Jamaa huyo Janvier alipokuja kusheviwa akawa ameondoka na namba za mrembo huyo baada ya mrembo huyo kumuosha alipomaliza kusheviwa. Conversation ya wawili hawa ikawa imeanzia hapo na mpaka kufikia step ambayo Janvier alimtaka mrembo huyo Josiane aweze kuwa mkewe na waweze kufunga ndoa. Josiane mbali na kuwa anaosha watu saluni ni msomi pia. Na huyu Janvier ni msomi, alisomea masuala ya ujenzi na ndiyo kazi yake ambayo anaifanya sasa hivi huko nchini Rwanda. Wawili hawa walifunga ndoa ilikuwa ni tarehe 29 Januari mwaka huu huko nchini Rwanda, na ndoa yao iliviteka vyombo vya habari vingi ambavyo vilikuwa vinajua historia ya mrembo huyu Josiane kwamba ni mwathirika, alafu jamaa huyu ameamua kumuoa mrembo huyu na ili hali ni mwathirika. Kwa mujibu wa Josiane na Janvier, wanaeleza ya kwamba Josiane ni mwathirika, na ndicho kilikuwa kinawaachia maswali mengi watu wengi ambao walikuwa wanamfahamu mrembo huyu Josiane kutaka kufahamu ni kwa nini jamaa huyu aliamua kufunga ndoa na mrembo huyu Josiane. Maswali ambayo watu wengi wanajiuliza ni je, amepata vipi ujasiri wa kufunga ndoa na msichana ambaye ni mwathirika? Ndilo swali ambalo lilikuwa likitembea katika masikio ya watu wengi ambao walikutana na stori hii ya mrembo huyu Josiane pamoja na mumewe ambaye ni Janvier. Sababu ya mrembo huyu kuathirika, aliambukizwa na baba yake mzazi. Alipozaliwa mrembo huyu, baada ya miezi mitatu mama yake akawa amemtupa na kumwachia bibi yake. Josiane alilelewa na bibi yake mpaka akafika umri wa miaka 5, na alipofika umri wa miaka 5 baba yake alikuwa anakuja kumchukua kwa bibi yake, alafu anampeleka kutembea, na baada ya kutembea anampeleka hadi nyumbani kwake akapaone. Siku moja baba yake akawa amembaka mtoto wake huyo Josiane. Baada ya kumbaka alimrudisha nyumbani kwa bibi yake, na Josiane hakumwambia kilichomtokea huko kwa baba yake. Baada ya hapo baba yake akawa anakuja kumchukua Josiane kama kawaida, alafu anatembea naye, na baada ya hapo anampeleka nyumbani kwake na inakuwa kama ilivyokuwa mwanzo. Josiane akawa ameishi maisha hayo mpaka kufikisha umri wa miaka 7. Alipofikisha umri huo bibi yake akawa amefariki na Josiane akaishi maisha magumu sana, ambapo alikuwa hana mtu ambaye anamlea mtoto huyo. Alikuwa hana mtu ambaye anamtegemea sana kama alivyokuwa akimtegemea bibi yake. Ndipo baba yake akamchukua mtoto wake huyo Josiane na kwenda kuishi naye nyumbani kwake, wakawa wanaishi na baba yake. Siku zikazidi kujiongeza mpaka ilifika mwaka wa 2014 ambapo baba yake alitaka kufunga ndoa na akawa amempata mchumba ambaye atafunga naye ndoa. Baba yake alipofunga ndoa, afya yake ikaanza kubadilika. Akawa ni mwenye kuumwa mara kwa mara, ikabidi aelekee hospitali kwa ajili ya vipimo, na alipofanyiwa vipimo baba yake akawa amekutwa ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Na baada ya kupata majibu ya vipimo hivyo, akawa amemchukua na mwanaye na kumpeleka hospitali kwa ajili ya kumfanyia vipimo mwanaye. Alipofanyiwa vipimo akakuta vipimo ni vile vile kama baba yake, na yeye pia ni mwathirika. Ndiyo mwanzo wa Josiane kufahamu kwamba yeye ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Baada ya kufahamu hapo, Josiane aliishi maisha ya taabu na huzuni, maisha yake hayo ambapo kila kijana ambaye alikuwa akimpenda Josiane walikuwa wanaachana anapoambiwa tu kwamba yeye ni mwathirika. Hapo ndipo inakuwa mwisho wa mahusiano yake. Maisha yake yakawa hivyo, kila kijana ambaye anakuja katika maisha yake na anaondoka kutokana na vile ameamua kumwambia ukweli kwamba yeye ni mwathirika. Ndipo akakutana na kijana huyu Janvier ambaye alipenda alivyoambiwa ukweli kwamba msichana huyu ni mwathirika, akawa ameupenda ukweli wake na akataka kuingia katika maisha yake, na ndiyo mwanzo wa Janvier na Josiane kuamua kuwa mke na mme. Hivyo ndivyo stori ya Josiane kuathirika ilivyokuwa. Maswali ni mengi kwa watu ambao walikuwa wakikutana na stori ya Josiane na Janvier.
Watu wengi walikuwa wanaushangaa ujasiri huu wa Janvier ambao aliufanya wa kumchukua mrembo huyu Josiane na kumfanya mkewe, na yeye afya yake iko vizuri. Sasa hivi wanaishi maisha ya furaha na wamekuwa wakifanya mahojiano mbalimbali kwenye vyombo vya habari hapo nchini Rwanda wakielezea stori yao, na ni stori ambayo ilikuwa ikiwagusa watu wengi. Na nitapenda kuyasoma maoni yako wewe ambaye unaisikia stori hii hapo kwenye sehemu ya comment, tueleze unauelewa vipi ujasiri wa Janvier na vile vile kitu gani umekufunza katika maisha yako hapo kwenye sehemu ya comment, kisha usisahau kusubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.